Wakazi kutoka tabaka tofauti tofauti katika gatuzi la Isiolo wameshabikia hatua ya bunge la seneti la kusitisha mchakato wa kujadili hoja ya kubanduliwa mamlakani gavana Abdi Guyo. Akizungumza na wanahabari, wakazi hao wamesema seneti ilitenda haki kwa gavana Guyo na wakazi wa gatuzi hili, huku pia wakielezea umuhimu wa mazungumzo kati ya wawakilishi wadi na gavana na kuepusha wanaisiolo na siasa za mapema ili kuwekeza nguvu zote katika maendeleo.
Majina, mi naitwa Ibrahim Wako, wengi wananijua kama Chikicha. Mi ni mkazi wa Isiolo. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushukuru koti zetu za Kenya na kushukuru pia Senate kwa kuweza kuchukua wakati wao na kuangalia kesi ya Isiolo. Waliangalia both parties ya County Assembly na County Government na wakaweza kuleta haki. Kwa hivyo tunawarudishia kotini shukrani na tunarudishia pia Senate yote ya Kenya shukrani kama watu wa Isiolo. Jambo la pili ningependa kusema ni kwamba sisi watu wa Isiolo ni wapenda amani, na haswa sisi kama supporter ya Gavana Guyo tunapenda kudumisha amani na hatuna chuki na mtu yoyote, hatuna fitina na mtu yoyote. Tuliheshimu yale yaliweza kuzungumziwa katika Senate na ile amri ambayo pia koti ilikuwa imetoa. Tunataka watu wa Isiolo wakae kwa amani, hakuna shida yoyote kutoka hiyo verdict iliweza kufanyika kutoka jana na leo. Kwa hivyo tunaomba wawakilishi wetu MCAs warudi waweze kutumikia watu wake, wafanye kazi na governor ili governor aweze kutekeleza ile ajenda alikuwa amepangia watu wa Isiolo kwa mambo ya maji, kwa mambo ya barabara, kwa mambo ya vijana na ile sekta yote.
Kwa majina naitwa Nuria Mandera Mohamed.
Unaweza anza tena tafadhali. Tuanze tena na majina. Tuanze tena.
Nianze.
Na majina. Kwa majina.
Kwa majina naitwa Nuria Mandera Mohamed. Tumefanya hii kikao, tunazungumzia mambo moja muhimu ambaye huyo anataka kuhakikishia wananchi ya Isiolo. Hii maneno ni kuhusu maendeleo ya Isiolo. Gavana amesema ako tayari kutumikia wananchi kama kawaida, na wananchi ambao wote wanaishi katika eneo ya Isiolo atawafanyia kazi kama awali, na ako na wao 100%, na ako tayari kwa kila njia, na hataki mfurugano. Yeye anataka amani udumu katika Isiolo County.
Kushukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru maamuzi ambayo kwamba yameafikiwa na Senate jana, ya kwamba kiongozi Isiolo County ni moja na ni Governor His Excellency Abdi Ibrahim Hassan, ndio governor ambao amechaguliwa na wingi wa kura kwa njia halali na demokrasia. Hivyo basi wakachukua fursa huo wakatengenua changamoto ambayo ilitukumba sisi kaunti ya Isiolo kutokana na hii motion ambayo imeletwa Senate, na wana Senate wakatufanyia ungwana na wakafanyia Wakenya ungwana na wakafanyia nchi ungwana na wakafanyia sheria ungwana. Hii maamuzi ya Senate ilikuwa ni ushindi ya sheria, ushindi ya sheria, ushindi ya County Assembly yetu, kwa sababu watapata fursa ya kujirekebisha Na kutoa mwongozo bora pamoja na gavana wetu mstahiki Abdi Ibrahim Hassan.
Hapa Isiolo sisi ni watu ya UDA, hatutaki chama ngine. Watu kutoka nje, tafadhali yenu msiingilie ndani ya kaunti ya Isiolo siasa yake, tokeni ndani. Kama wewe uko ndani, tumesikia mko ndani, tafadhali mubatieni sisi amani. Sisi kwa sisi tunapendana, msilete ufurugo katikati yetu tafadhali sana. Majirani ingine iko karibu na mapaka, tafadhali nawaomba wache kutoke nje, wasilete ufurugo katikati yetu ndani ya Isiolo County, wasitukoseshe amani. Makansalas ya misho, gavana ni yenu, na unajua mlikula pamoja, mlifanya miradi mingi, tafadhali mrudi pamoja na tawai na waita yeye, wakiita nyinyi msikatae maneno yake, kujeni fanyeni kazi pamoja. Makansela tafadhali sana, nawaomba amani tena, narudia, nawaomba kujeni, watu wasiumie hapa Isiolo County.
Kwa majina naitwa Mary Nkirote na wengi wananijua kama Lady Justice. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu sana kwa hii mambo yote imefanyika. Haijakuwa rahisi kwa gavana wetu, kwa MCAs, hakuna ule imekuwa rahisi kwake, na kwa raia sisi wenye tuko chini. Lakini namshukuru Mungu, yote imefanyika na Senate ikafika, Senate ikaamuliwa kwa haki, na hiyo haki imependeza pia raia ndani ya Isiolo County. Ndio maana hakuna furugu imetendeka as from hiyo siku yenye walitenda haki, wakaamua wakafanya uamuzi wa haki Senate wetu. So mi ningependa kuwashukuru senators wetu na pia ningeomba MCAs wetu. Saa hii hata ijabaki miaka mingi tuingie hiyo election nyingine. Saa hii ningependa tu washikane na governor, wafanye kazi. Kama sasa hii nini ofisi ilifunguliwa hii ya Bulapesa Ward imemalizika vizuri kabisa. Ningependa kwanza huyo MCA wetu wa Bera Ward Waithaka, wa Bulapesa Ward anaitwa Waithaka. Hiyo ofisi imemalizika, isirudi tena kuwa nyumba ya mbuzi, punda kuenda nini kufanya haja zao huko. Tafadhali tunaomba hiyo ofisi saa hii ungekuwa umeandika vijana wako huko ndani, na pia we uko kwa hiyo ofisi, tukikuja kukuona tukikupea ajenda zetu na shida zetu, na pia zile projects zile mumeanzisha, kama hiyo moja umemaliza hiyo ya ofisi, na naona projects nyingi za Bulapesa Ward za barabara zinaendelea. Mkianza hizi vurugu, vita, sijui ni impeachment nini, hiyo yote itasimama. Na ile kitu tunataka sisi ni maendeleo. Si
Nashukuru wale walikata hii maneno sheria, walikata maneno Senate. Nashukuru Senate wote, na nasema Senate mlifanya haki na ile kitu nataka na sheria. Kwanza watu ya Isiolo wote, wananchi ya Isiolo yote wanapongeza nyinyi kwa sheria vile mlikata jana jioni, na tunaushukuru nyinyi masenators wote ya ndani ya Kenya yote. Asanteni sana masenators kwa sababu mlitumia haki na ukweli vile alikuwa natakana. Hamujapita bandi, hamujapita bandi, mlitumia haki vile sheria nataka.
Kwa upande wa vijana wamemtaka Gavana Abdi Guyo kurudi kazini kwa haraka na kubuni nafasi za ajira kwao ili waweze kujiendeleza.
Majina najulikana kama Mohamed Hussein Mohamed alias Waliu. Mimi na represent Gen Z youths wa area yote. Kwanza kabisa ni kurudishia Senate shukrani kwa kukagua na kuangalia kwa undani na kutoa haki na kurudishia Gavana Abdi Ibrahim Hassan kwa ofisi yake.
Yes, wakilishi wodi wote wale walikuwa wameingia msituni, tunawaomba tafadhali mkuje mshirikiane na governor, ndo ile kitu ambaye mtakaa kwa meza na governor iweze kutufikia sisi wale tuko chini. Nyinyi mkienda kando, governor aende kando, maendeleo itabaki katikati na mwaka 5 itaisha, wananchi ndo wataangamia na hao wengine watakuwa wanaendelea na maisha yao.
Wananchi watahangaika, wananchi watahangaika.
Sisi kama Gen Z, mimi nikiwa mmoja wamo,
Tumepata miradi,
governor mwaka 2 imetupita ametupatia tuktuk sisi.
miradi.
Ametoa zaidi ya pikipiki 150. Ametoa Nissan 6. Leo hii maskini ngapi, yatima ngapi wako hii town kujitafutia na ile kitu ambayo huyu governor ametoa. Tafadhali Gen Z youth wote tushikane, tukue pamoja na ma MCA wote wakuje pamoja, serikali yetu iende mbele. Angalie vijana sana, create opportunity for us. We are jobless still, we need jobs opportunities. Tafadhali governor, tuangalie na utuangalie kwa undani.
Al Hassan. Yesterday, it was my desire that I thank the Senate for being keen to detail, to listen to both parties. You showed us that Senate is a mature and best arbiter. Senate isn't a child play. Senate does not work with rumors and hearsays. Na ile kitu ingine nataka kuambia Abdi Ibrahim Guyo, rudi ground. Ground iko na wewe. Tafadhali baba, tunakuomba rudi ground, hivyo tu, kwa sababu hii mambo yote haingepangwa kama ungekuwa ground. Kindly tunakuomba baba, rudi ground please. Na wewe tuko na wewe, upende usipende, hata wewe kama utaki, tuko na wewe na Isiolo wote wanakutaka, kwa sababu amani imedumishwa kutoka wewe uliingia, hakuna vita ndani ya Isiolo. Jana walikuwa wanasema kutakuwa na vita, hakukuwa na vita. Baba, tafadhali rudi ground, tunakupenda sana.
Wakati huo wametoa wito kwa wawakilishi wadi kutokubali kutumika kisiasa na badala yake warudi hapa jimboni na kuhimiza umoja baina ya jamii.
Ni wito wetu sisi kama jamii ambao tunatoka hapa Isiolo, ambao ni cosmopolitan. Jamii ya Samburu wako hapa, jamii ya Turkana wako hapa, ya Wameru wako hapa, ya Waborana wako hapa, na Wasomali na others. Tunahusishwa kuweka amani baina yetu ili tuweze kupokea maendeleo ambayo yatatiririka kutokana na uongozi bora. Tunataka His Excellency arudishe sikio yake, macho yake ground kwa wana Gen Z, kwa vijana, ili wao pia, kwa sababu wamesimama na serikali.
Hata hivyo, Mele Nkrote maarufu Lady Justice amemtaka seneta wa kaunti hii Fatuma Dulo kutoa mwongozo kwa viongozi wengine hapa jimboni.
Naomba kama raia wema, ni tena nikiwa kiongozi wa wamama, single mothers and widows. Senator mahali yako Dulo anajua nimetembea na yeye sana, tukiwa na hao single mothers and widow, tukiwa tumemshika mkono mpaka hata hapo mahali amefika ni sisi widows tumemshika mkono, cause yeye ni mwenzetu. Tunaomba wewe kama mama kwanza, ongoza hao wengine, ongoza gavana wetu Isiang, muonyeshe mwelekeo, msipotezane na msiekeane kinyongo, msiekeane revenge, anga huyu atafanya hivi, huyu atafanya hivi. Hapana.
Sahii tusikuje na hiyo agenda ya revenge ama mama ukuwe na uchungu. Kuwa mama na uongoze kama mama. Hata usiangalie useneta sana, angalia wewe ni mama, ulituambia utatufanyia kazi kama mama, sababu sisi ni widow wenzako, sisi ni single mothers wenzako. Ukatuambia utashika vijana, hata huyo governor utamshika mkono sababu ako young na ako kwa ground Isiolo, hakuwa na experience vile ulikuwa naye.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.